Huu mgogoro ni mgogoro wa muda mrefu, tunaomba serikali ijitatue.
Kwa hiyo alichukulia sheria mikononi.
Hapa ni katika kijiji cha Kisana, kata ya Kyebitembe, tarafa ya Kimwani, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera. Kipindi cha kila wiki cha barua kutoka kanda ya Ziwa wiki hii kinaangazia maafa yaliyotokana na mgogoro baina ya wafugaji na wakulima katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Hapa kuna mgogoro unafukuta kati ya wafugaji na wakulima. Mtu mmoja amekwisha uawa kwa kucharangwa mapanga. Nyumba kadhaa zimeteketezwa kwa moto ikiwemo kanisa, na ng'ombe kadhaa kukatwa katwa na nyingine kuibiwa. Takwimu kutoka Wizara ya Ardhi kwa mwaka 2012 ni kuwa Tanzania ina hekta milioni 88.6 za nchi kavu. Kati ya hizo hekta milioni 60 ni mbuga na zinafaa kwa ufugaji, ambazo zina uwezo wa kulisha uniti za mifugo milioni 20. Kwa mjibu wa taarifa ya serikali ya Tanzania na watetezi wa haki za binadamu, ni kuwa migogoro ya ardhi imekuwa ikisababisha athari mbalimbali zikiwemo za vifo vya watu na mifugo, majeruhi na ulemavu wa kudumu, na kuzorotesha shughuli za uzalishaji mali kutokana na hofu miongoni mwa jamii. Vyanzo vya migogoro hiyo ni pamoja na sheria ya utambuzi ya mifugo ya mwaka 2010 ya kuzuia uhamaji wa wafugaji wa asili na mifugo yao, sera ya wanyamapori ya mwaka 1998 inayozuia uwepo wa mifugo katika maeneo ya wanyamapori, ilhali maeneo mengi yanayofaa kwa malisho yakitwaliwa kwa ajili ya uhifadhi. Katika kijiji hiki cha Kasana wilayani Muleba kuna uhasama mkubwa baina ya wafugaji na wakulima. Wafugaji hapa wanalia, kisa na maana ni madai ya kuvamiwa na wakulima katika eneo hilo. Wanamtuhumu mmoja wa viongozi wa kitongoji chao kuongoza uvamizi.
Tuko kwenye haya maeneo kwa kipindi cha miaka hiyo tangu 98 kwa ajili ya ufugaji. Baadaye kuendeleza ufugaji akahamia kabila moja na ya Wasukuma. Tukawa tumeona, unajua tabia ya wafugaji, manyasi yakiisha huwa wanahamahama kupata manyasi. Tukawa kikundi cha wafugaji kikawa kimeamua kuomba maeneo ya kukodi kufugia. Sasa tukawa tumejiunga kikundi, tukaomba serikali ya kijiji, tukakodi. Sasa hivi tuna miaka 3 tunakodi. Lakini baadaye hao Wasukuma walipohamia huko wakaanza kutupiga vita kwenye ile eneo ili waliingilie walime, na baadhi wameshaingilia. Kuna migogoro tangu mkataba umeanza, na huyu mtu aliyefariki sio mtu wa kwanza, ni mtu wa pili. Sasa juzi tarehe 13, tarehe 12 wakaja asubuhi. Kwanza kuna mtu mwingine, Msukuma mwingine yuko kijiji fulani anaitwa Mpamira. Alihamisha ng'ombe akiwa kwa idhini ya mwenyekiti wa kitongoji. Tulipoenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji akasema yeye hatambui serikali, naye serikali naye itambua ni mwano. Kwa hiyo twende tufanye tunalolitaka. Sasa tukachukua maamuzi ya kwenda kule kwenye kile kinani rule Rubaga na kuwasomea mkutasari ili watoe ng'ombe. Tukakuta watoto wawili, tulikuwa watu wanne. Baadaye walipotuona wakakurupuka watoto, ndio wakaenda wanapiga yewe. Hapo hapo wakaanza mwano, wakawa wamekusanyika, wamekuja pale kanisani, tukawa tumejikusanya pale. Walipofika pale tukaona wingi wao, tukaona hakuna la kufanya, tukajificha. Na hapo hapo kuna watu ambao tuliwatambua kanisani, wakaanza kupiga piga, wakapiga, walikuta vyombo viko kwenye kachanjo, wakapiga wakavipasua pasua pale. Tukaona hakuna msaada wowote, tukajificha sehemu. Wakaendelea wakapitiliza, wakaenda kwa miji ya Byakatonda na Kafiri, wakaanza kuchoma.
Lakini hapo tulikuwa tumeshatoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji na kituo cha polisi. Tukawa hapo tumesubiria uongozi wa msaada wa serikali. Basi walipokuwa wanageuka kuchoma kule kwa wakina Nkusi na Byakatonda na Rwabukanga, wale maaskari wakawa wameshafika. Ndio tukabahatisha kuwakamata baadhi. Basi wakawapandisha. Walipoenda kwenye muda ya saa 9 mwano tena ukaanza. Wakakusanyika, wakakusanyika, wakakusanyika. Kwenye muda wa saa 2 wakawa wamefika pale kanisani na kuiteketeza na nyumba za mchungaji na kufata miji mingine hadi kwenye mji wangu. Hapo watu tulikuwa tumeshawatoa kwenye miji, tumewaficha. Walipofika pale kwenye mji wangu wakachoma, wakakata shamba la mahindi na mtama, wakageuza. Walipogeuza wakaenda wakateremka huko chini. Asubuhi wanakuja, kuna mji walikuwa umesalia, walikuwa hawajafika. Wakapitia kule chini, wakafika kule, ndio wakachoma, wakaua yule bibi ambaye ni Perusi Kadei. Walipomaliza kuua, wakateremkia sehemu ambayo nilikuwa nimeficha ng'ombe zangu, wakaziswaga zote, wakakata ng'ombe watano, wakabaki pale. Basi hadi wa leo sijui ng'ombe zangu ziliko. Kwenye ng'ombe 115 nimebaki na vindama vitatu ambavyo vilikuwa vinanyonya. Haya ni yani, hiki kitendo raia huwezi kufanya lolote bila msaada wa serikali, hakuna la kufanya. Serikali tunaiomba, sijui hii kabila kama ni serikali iliilea hivi au yani, siwezi nikajua kabisa. Serikali tunaomba msaada, mrekebishe hawa watu waelewe, angalau mimi mnapitisha semina watu waelewe.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi.
Tunaongea na huzuni sana kwa sababu vitu vyangu viliharibika. Walikuja wakachoma mji wangu, ukawa hela milioni 4 na vitu mbalimbali, hati za viwanja, pasipoti, kadi za pikipiki na vitu vingine vilikuwa kwenye nyumba. Lakini sasa naomba serikali itusaidie. Unaona hali mahali tuliko hapa, mahali ya kutatanisha. Sasa huu mgogoro ni mgogoro wa muda mrefu. Tunaomba serikali ijitatue, wafugaji na wakulima, kwa sababu hivi vyote vinatokea kwa sababu serikali naomba ivitatanue, tusaidie, kwa sababu migogoro, watu waliofariki, hii sio wa kwanza, ni wa pili. Kuna wengine waliofariki kwa sababu ya shughuli hizi hizi. Sisi ni wafugaji. Hili eneo tulikaa muda mrefu kuanzia 98. Sasa kutangia 98 kufika hapa sasa, miaka ya nyuma, kuanzia mwaka 2014 tukaanza kukodesha. Mkataba wa kwanza milioni 8, wa pili milioni 10. Lakini sasa hivi naona tunaendelea kunyanyasika tena, tunalipa na hela zetu. Sasa na mimi naomba serikali, naomba Rais Pombe Magufuli atusaidie, asikilize kero zetu, kwa sababu tusikilize. Unaona watoto wanalia, mama kina bibi, mnaona sasa tuko hapa, mvua inatunyeshea, hatuna mahali. Lakini tunaomba serikali na nyinyi waandishi wa habari, jamani, mwe mnatusaidia kwa sababu sisi tuko hali ngumu. Tunaomba serikali tujue. Basi sasa hapo naendelea hivyo naomba naendelea kuomba serikali itusaidie na ng'ombe zetu zimekatakata. Watu wamekuja hata kama tarehe 12 wakaanza mchana mchana wanapiga bwelelo. Kuna baadhi wengine tunaona kama wakina Sita Sihajali, Sikurwa, au tuliwaona macho kwa macho Chale, Mama Teso, na ni majirani waliotuzunguka. Sasa wakaanza kuja kutufanyia unyama, kutuchomea nyumba.
Naona watoto wana mvua zinanyeshea, tunaomba serikali isikilize kelele zetu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Vitambulisho vyangu viliivia kwenye manyumba na kadi ya uchaguzi iliivia humo, vitu vingi vilipotea. Sasa tunanyanyasika. Sasa tunaomba radhi serikali kweli itusaidie. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nasikia roho yangu ina huzuni sana.
Ajali hiyo nikaisikia, nikaja nikafika hapa. Huyu ni mtoto wangu, ni mimi niko baba yake mdogo. Kwa hiyo hapa vitu vyote maeneo kwetu ndio hapa hapa, halafu ndio kuja kufikia hapa vitu vyetu humu vinapotea, vitu vyetu vya uraia nini, kila kitu, pamiti hapa ndio mtu kutuona tulivyosimama hivi, ndio hivyo hivyo, hakuna kitu kingine huko, labda mifugo ndio tumebaki na yenyewe, lakini mavazi nini, hapana, ndio hivyo hivyo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kisana Dektani Kahaya anakiri eneo lake kuwa na mgogoro ulisababisha vifo na kuwa baada ya kupata taarifa za tukio hilo kwa kushirikiana na wajumbe wa serikali ya kijiji wamefanya ukaguzi na kubaini kuhusika kwa mmoja wa viongozi wa serikali katika eneo lao.
Katika kijiji chetu, kijiji cha Kisana, kitongoji cha Butera, kumejitokeza tatizo mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2016, ikiwemo ya kuvamiana wafugaji na wakulima ambao walivamia, walipigana na kuleta athari ya vitu vifuatavyo: kuunguza nyumba 44 zikiwemo kanisa moja. Nyumba hizo zilikuwa na watu wake kwa waume pamoja na watoto 136, wakiwemo ng'ombe watano waliokatwa na mapanga, wakiwemo ng'ombe 115 walioibiwa na kuswagwa, wakiwemo bibi mmoja mwenye miaka 78 aliyeuawa kumpiga panga na shoka mapanga matano kichwani pamoja na kumua papo hapo. Hapo mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Kisana nilitoa taarifa kituo cha polisi Kyebitembe na kushirikiana na serikali ya kijiji na wajumbe wa serikali ya kijiji akiwemo mwenyekiti wa kitongoji Busiranga, mwenyekiti wa kitongoji Ntebe, tukishirikiana na afisa mtendaji pamoja na mheshimiwa diwani Vedasto Rutino, tukawa tumeambatana hadi kwenye tukio. Tumefika kwenye tukio na kufanikisha kukamata watu watano, akiwemo kiongozi wa msafara, akiwemo mwenyekiti wa kitongoji Barnabas James na wengine watano. Hivyo tunaomba serikali itusaidie kuhusu ulinzi ili tuweze kuishi maisha ya Kitanzania.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.